Uwape kazi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wapo wengine wamefungwa katika miungu. Miungu iliingia ikadai maisha yao. Wewe Yesu kasema hawa watafanikiwa, lakini miungu inadai walali ya kwamba hawatafanikiwa kwa sababu ya damu iliyowahi kumwagika, kwa sababu ya kosa lililowahi kufanyika. Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 unayejua hitaji la kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, unayejua shida ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Wako wengine wametembea katika vifungo vya magonjwa, sio kwa sababu wanatamani kutembea katika hivyo vifungo, ni kwa sababu ya mazingira ya dhambi au sababu ya mazingira ya sadaka iliyowahi kutokea kule nyuma ikasababisha kuingia katika vifungo vya magonjwa. Yesu, ulitoa sadaka ya pekee. Wewe ni kuhani mkuu uliyetoa sadaka ya upekee ili sisi tuwe huru, ili kila mmoja asamehewe kulingana na imani yake. Nami Bwana, kama kuhani wa zamu, ninasimama nikipitisha moto kwenye hivyo vifungo. Kila aliyefungwa ninapitisha moto upite ukamfungue maisha yake. Aliyefungwa, fungua maisha yake. Aliyefungwa kwenye uchumi, fungua maisha yake. Aliyefungwa kwenye mafanikio, fungua mafanikio yake. Aliyefungwa kwa watoto wake, fungua watoto wake. Aliyefungwa kwenye elimu, fungua elimu zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninapitisha moto, ninapitisha moto na ninakupitisha wewe Yesu ukiwa ufunguo wa maisha yao. Haijalishi Bwana, shetani aliwagandamiza na kandamiza kwa namna gani, lakini wewe Yesu umesimama kama funguo ukidai uhalali wa maisha yao. Nami ninadai uhalali wa maisha yao, kila mmoja kwa nafsi yake na kila mmoja kwa nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Mungu mwenye enzi yote umtetee na umponye kutoka kwenye shida anayopitia kwenye maisha ya kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wako wengine bado wanafanya kazi lakini ndani hawana amani. Mungu mwenye enzi yote, pitisha wewe uliye amani ya kweli, ingia ndani yao. Maana wako wengine wanafanya biashara lakini ndani ya biashara zao kuna ushindani wa kiroho. Mungu mwenye enzi yote, ninakupitisha wewe uliye kuhani wa rohoni, upite utengeneze maisha ya rohoni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wako wengine e Bwana wameingia katika hatia pasipo kujua. Mungu mwenye enzi yote, samehe dhambi yao na uwatie moyo na uwainue kutoka hapo walipo ili wakujue wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye enzi yote, maana unasikia hitaji la mama yule, unasikia hitaji la baba yule, unasikia hitaji la kijana yule, unasikia hitaji la mtoto yule, naye unafungua maisha yake na unamuinua kutoka hapo alipo, anakujua wewe. Na hilo pepo toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaachilia moto upite ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ilo pepo la magonjwa, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zaidi ya yote, nguvu na uweza na mamlaka viambatane na wao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sifa na heshima na utukufu vikurudie wewe, Mungu uliye juu. Amen. Amina. Kaa katika uwepo.
Kuna nguvu, nguvu.